Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imefanya tathmini ya uandikishaji wa wapiga kura wapya mwaka 2023. Awamu ya kwanza ya uandikishaji huo umefanyika katika wilaya zote 11 za Zanzibar kuanzia tarehe 2 Disemba mwaka 2023 hadi tarehe 15 Januari 2024. Akitoa maelezo zaidi ya zoezi hilo, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, Mheshimiwa Jaji George Kazi, amesema tume hiyo inatarajia kuweka wazi orodha ya wapiga kura wote katika vituo vyote vilivyotumika kuandikisha Unguja na Pemba.
Tume inatarajia kuweka wazi orodha ya wapiga kura hao katika vituo vyote vilivyotumika kwa uandikishaji Unguja na Pemba kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Machi mwaka huu wa 2024. Ndugu washiriki, kazi hii inafanyika kwa mujibu wa maelekezo ya kifungu cha 19 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi Zanzibar namba 4 ya mwaka 2018 ambacho kinamtaka afisa uandikishaji kutayarisha na kuweka wazi orodha ya wapiga kura walioandikishwa kwa muda wa siku 7 katika eneo la wazi la ofisi ya wilaya au eneo jingine lolote litakaloamuliwa na tume. Sambamba na uwekaji wazi wa orodha ya wapiga kura wapya, tume itaweka wazi orodha ya wapiga kura walioomba kuhamisha taarifa zao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la uchaguzi. Ndugu washiriki, madhumuni ya uwekaji wazi orodha hizo ni kutoa nafasi kwa muombaji aliyeandikishwa kuwasilisha malalamiko ya kurekebisha taarifa zake, kuomba jina lake liingizwe katika orodha iwapo aliandikishwa lakini hakuorodheshwa, au kuweka pingamizi dhidi ya taarifa za muombaji mwingine aliye katika orodha. Kufanya hivyo kutawezesha kujua kama taarifa zao zimo katika orodha au kujua iwapo taarifa zao zimenakiliwa kwa usahihi au kuweka pingamizi kwa wale wasiokuwa na sifa. Ndugu washiriki, tume inawaomba wadau wa uchaguzi na wananchi kwa jumla kuwahamasisha vijana walioomba kuandikishwa kwenda kuangalia taarifa zao, kwani kufika kwao vituoni kuangalia taarifa kutawahakikishia nafasi ya kuwemo katika daftari na kuwa wapiga kura. Ndugu washiriki, kwa taarifa hii tume inaomba wananchi waendelee kudumisha amani ya nchi yetu na kutoa ushirikiano mzuri kwa shughuli zinazoendeshwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar katika mzunguko wote wa uchaguzi.
Awali, mkurugenzi wa tume hiyo ndugu Thabit Faina ameelezea mchakato wa uandikishaji ulivyofanyika na kubainisha kuwa ni kawaida ya tume kuratibu zoezi hilo hususan kuelekea katika uchaguzi, na kubainisha kuwa vyama vya siasa vilipata fursa ya kushiriki katika zoezi hilo na kuweka mawakala.
Kawaida ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 4(1)(c) cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ina wajibu wa kuandaa, kutayarisha na kuhifadhi na kuendeleza daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa mujibu wa mpango kazi wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tume imepanga kufanya uandikishaji wa wapiga kura wapya mara mbili kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. Na uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya kwanza umeshakamilika na ulifanyika kwa wilaya zote 11 za Zanzibar kuanzia tarehe 2 Disemba 2023 hadi tarehe 15 Januari 2024. Lakini taarifa hii itaelezea tathmini ya zoezi la uandikishaji na namna ya uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya kwanza ulivyoendeshwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Mambo yaliyofanyika katika matayarisho ya uandikishaji: Tume ya Uchaguzi ilifanya mapitio ya kanuni ya uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2019. Pia iliandaa maelezo na miongozo ya uandikishaji wa wapiga kura kwa watendaji na mawakala wa uandikishaji, lakini pia kuboresha mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, kupanga ratiba ya uandikishaji, kutoa elimu ya mpiga kura, kufanya manunuzi ya vifaa, kuandikisha wapiga kura, kuendesha mkutano wa wadau wa uchaguzi katika ngazi ya kitaifa na wilaya, lakini pia kufanya uajiri wa watendaji wa shughuli za uandikishaji, kutoa mafunzo kwa watendaji wa uandikishaji wapiga kura na kufanya ukaguzi wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Ni kawaida yetu kabla ya kwenda katika zoezi lazima tuhakikishe tunavipitia vituo vyote tutavyokwenda kuandikisha kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama katika wilaya husika, na zoezi hilo lilikamilika. Lakini Tume ya Uchaguzi kabla ya kufanya yote, bado tunaenda katika mtazamo ule ule wa kufanya ushirikishwaji wa wadau wa uchaguzi. Kabla ya zoezi la uandikishaji, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilikutana na wadau wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuwapa taarifa na uelewa kuhusu Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa kufafanua utaratibu utakaotumika, muda wa uandikishaji, matumizi ya sheria na kanuni, pamoja na nafasi yao katika kufanikisha shughuli hiyo. Wadau hao ni vyombo vya habari, vyama vya siasa, vikosi vya ulinzi na usalama, asasi za kijamii, makundi ya watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum. Aidha, tume ilitoa fursa kwa asasi za kiraia kufanya uangalizi wa uandikishaji katika vituo vyote vya uandikishaji 407 kwa Unguja na Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushiriki wa vyama vya siasa. Kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji, ilivishirikisha vyama vya siasa kwa kuwapa mafunzo ya ukufunzi ambayo tunaita training of trainers kwa viongozi walioteuliwa kuwafundisha mawakala wa vyama kwa utaratibu wa kuwemo katika vituo vya uandikishaji. Mafunzo hayo yalihusisha sheria na kanuni za uandikishaji pamoja na miongozo ya uandikishaji wapiga kura. Tume ilitoa nafasi kwa vyama vyote 19 kushiriki katika mafunzo hayo. Kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 14 mabano 1, wakati wa zoezi vyama vya siasa viliruhusiwa kuweka mawakala wao katika vituo vya uandikishaji ili kuangalia mwenendo wa uwajibikaji wa tume katika kuendesha. Jumla ya vyama 14 viliweka mawakala katika maeneo ya vituo vya uandikishaji. Vyama hivyo ni kama ifuatavyo: chama cha CCK, chama cha UMD, DP, CCM, CUF, Demokrasia Makini, NLD, SAU, UPDP, UDP, UPDP, NRA, ACT Wazalendo, TLP na chama cha Chadema. Lakini vyama ambavyo havikushiriki jumla yao vilikuwa ni vyama vitano. Kwa namna moja au namna nyingine, tunawashauri katika nyakati zijazo basi kuendelea au kuona ipo haja ya kuleta mawakala katika vituo vya uandikishaji ili kuliboresha zaidi zoezi letu la uandikishaji liwe na uangalizi mpana zaidi. Lakini vyama ambavyo vimejitokeza tunawashukuru sana kwa mashirikiano yenu ambayo mmeonyesha toka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambayo tumelifanikisha jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu washiriki, kwa ukilinganisha na nyakati ambazo zilizopita, tunaweza kusema kwamba tume mara hii imevuka ile namba ya uandikishaji kama huu katika nyakati zilizopita. Kwa sababu nini tuliona? Namba iliyopatikana ni ndogo, lakini watu idadi ya makisio tulioiweka inaonyesha kwamba ni kubwa ukikompea na wananchi ambao wamejitokeza. Lakini nyakati zote Tume ya Uchaguzi inapofanya uboreshaji wakati na kati, ambapo mara ya mwisho tulifanya mwaka 2013 tulipata asilimia 21.8. Utaona sasa tumedevelop kutoka ripoti ya mwaka 2015 ambapo kati ya hiyo tuliandikisha watu 41,261 kati ya watu ambao tuliwakisia 189,293. Kwa hiyo utaona kwamba hapa tumepiga hatua ya wananchi ambao tumewapata ukilinganisha na matukio kama haya katika nyakati ambazo tulikuwa tunafanya zoezi kama hili.
Aidha, washiriki wakiwemo viongozi wa serikali na wanasiasa wa vyama mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huo walipata fursa ya kuchangia katika majadiliano ya mada zilizotolewa.
Niwashukuru sana wadau wa uchaguzi, kwa maana wale mawakala pamoja na vyama vya siasa. Mashirikiano yao yalifanya kamati ya ulinzi na usalama kurelax kabisa katika kazi hii, kuangalia mambo mengine ya msingi ili watu waendelee kupata huduma. Na kwa nini nakwambia hivyo mwenyekiti? Bahati nzuri mimi mwenyewe nimetembelea vituo karibia 98% vya mkoa wangu huu, na suala la kwanza nikiingia kwenye room baada ya kuwasalimia maafisa wenu, naenda kwenye meza ya mawakala wote, na neno langu nilikuwa nawaambia hivi: ehe, mawakala niambieni, amani ipo imetawala? Na sauti ilikuwa ikitoka moja, imetawala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na mimi nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Tume ya Uchaguzi kwa kuendeleza mashirikiano baina ya ofisi zetu za wilaya na maafisa wetu wa uchaguzi wa wilaya, na hili lipo kubwa sana na tunashukuru sana. Na zaidi kwa upande wangu nawashukuru ofisi yetu ya Tume ya Wilaya, pamoja na mazingira magumu ya kiutendaji, lakini bado tunafanya kazi vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sina la kuchangia kwa upande wa tume, kila kitu kilikwenda sawa ndani ya wilaya yetu na nashukuru zaidi. Tulikuwa na changamoto shehia ya Kijitoupele, watu walikuwa wengi zaidi, lakini tume iliongeza mashine na tukaweza kufanya kazi vizuri pale.
Pamoja na kwamba mkurugenzi amesema wamefikia viwango na safari hii mambo yalikuwa mazuri, lakini ukweli ni kwamba ni wastani wa watu 104,723 hawajajitokeza, na hayo ni matarajio ambayo tunategemea watu hawa kama wangejitokeza tungepata watu 162,606 kwa mujibu wa matarajio ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa sensa mwaka 2022 mtakwimu mkuu wa Zanzibar alitushirikisha sana wadau wa vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa, na walitumia fedha kutupa vyama, kupita mitaani huko kuwashajihisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa. Ushauri wangu ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama na nyinyi mtakuwa si mkono wenu utakuwa mzito kutoa fedha kuwapa vyama kusaidia kufanya kazi, sifikirii kwamba watu watajitokeza kwenda kuandikisha, kwa sababu watu wa Zanzibar sasa hivi wametoka na imani.
Kwanza na mimi nipongeze kwa mujibu wa taarifa ya mawakala wetu, mara hii hawakupata shida katika vituo. Kwa hilo hongereni sana.